Shout, "I am strong." So what happened? Nikaanza kushout, "I am strong, I am strong, I am strong." The funniest thing is, the more I shout, "I am strong," ilikaa kama vile unaweka hewa kwa mguu ya baiskeli. I am strong, I am strong. Nikashout, nikaanza kusikia nguvu zinaendelea kujaa. Nikaendelea kushout, nikawa na nguvu nyingi zaidi. Kwa nini Bwana alitaka ni shout? Maana basi ningeweka I am weak. Imetoka wapi? Kwa kinywa. Ni maneno yataondoka na come back. Adui zangu wataichukua, adui zangu wataitumia. Bwana Yesu asifiwe. That is how curse, ndivyo inavyofanya kazi, ndugu zangu. Kwenye kitabu cha Psalms number 30, 138 inasema nini? Leo sitakaa sana, maliza tu kidogo na tuende nyumbani. Psalms 138 inasema aje? Inasema, "I will praise you with my whole heart before the gods, I will sing praises to you. I will worship toward your holy temple and praise your name. Be for your loving kindness and the truth. See, for you have magnified your word above all your name." Umelitukuza zaidi neno lako kuliko jina lako. Praise the name of the Lord. The Lord Himself, our God, has already magnified His word more than His name. Praise the name of the Lord. Kwa Kiswahili si mwisho wake, for I have magnified.
Nitasujudu nikielekea hekalu lako takatifu, nami nitalisifu jina lako kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako, kwa kuwa umelitukuza jina lako na neno lako juu ya vitu vyote.
Ehe. Kwa vitu vyote, you have magnified your word above your name. Ukitaka ufanikiwe, maana nimekuambia sitakaa sana, anza kuchunga maneno ambayo yatatoka kinywani mwako, maana huwa yametoka kwa moyo. Kuna mama wa kwetu anasema yeye akiongea maneno huwa anahakikisha yako na mkia, ndiyo yakiponyoka akamate hiyo mkia arudishe. Sometimes angalianga naona ni kama ako na sense, kabla aongee anahakikisha maneno yenye hataongea yeye anasemanga yako na mkia. Sikiwa na mkia kama ni paka siki nini, utashika mkia na urudishe. Bwana Yesu asifiwe. So yeye husema maneno yake anakuanga na mkia, yakiponyoka anafanya nini? Anarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yeye naonanga anakuanga na some revelation, inaweza ponyoka iende iwe simba na imrudie, maana ulimi ni moto. Bwana Yesu asifiwe, na ilete madhara mengi sana. Some of the doors of attack kwa katika maisha ya wapendwa imefunguliwa na nani?
Na wao wenyewe. Milango ya mashambulizi katika anga ya roho mengi ni wapendwa wenyewe ndio wameifungua. Cha kwanza walianza kulia, wengi walianza maombolezi, si kama wamefiwa, hapana, ni kwa maana kuna kitu imefeli kwa maisha yao. Kile kitaumbika mioyoni ni kushindwa, kikianza kutoka kwa kinywa kinatoka kushindwa. Praise the name of the Lord. Hakuna mmoja katikati yao atasimama na aongee kwa ujasiri, aseme hata kama kukoaje, ninajua Bwana ameketi kitini chake cha enzi na nitavuka salama. Ni wachache. Wengi mnaanzanga huzuni, wengi mnaanzanga kilio, nasikia nimefika mwisho. Sasa kama umefika mwisho, adui atafanya hivi. Haleluya! Alikuwa ameweka obstacle hapa, at least hakuwa anajua kama inaweza ikakufikia. Maana huwa tunasema nimezingirwa na moto, Yesu amenizingira. Bwana Yesu asifiwe. At least imewekwa pale, anajaribu aone vile atasongesha. Naamka asubuhi na kilio Dominic na mpendwa yule mwingine unasema mimi vile nasikia nimefika, anainua mara moja na kuletea hapa miguuni. So umefika mwisho, I will lock you there. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini imefanya the lock iwekwe hapo? Alikutazama wewe, ukatoa maneno wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno yakafungua mlango, ile kizuizi ikaletwa karibu na wewe, ile baraka yako ikazuiwa. Si eti ya kwamba aliiba, hapana, haiwezi ibwa, imelindwa. Lakini atakachofanya atakuwekea kizuizi mbele. Praise the name of the Lord. Lakini siku utakapoamka uko hiyo chini na useme, with my God all things are possible. I know I will make it. I know I am rich. Hallelujah. Sasa ile kizuizi inaanza kuondoka. I know I am no longer poor. I am rich. Najua nitafika kule niendako. Najua Bwana wangu atanitendea. Ninajua kutakuwa na mwanga kwa nyumba yangu. Ninajua hii ile kizuizi inaondoka na njia inaanza kutengenezwa yenyewe. Praise the name of the Lord. So sometimes ile njia ya mashambulizi tunaifunguanga na kinywa chetu. Naona ni kama, naona ni kama, naona ni kama, naona ni kama. Maandiko inasema let the poor shout I am rich, let the weak shout I am strong. Sasa wewe unasikia that weakness, unasema mimi kweli nimeisha hata kabisa. Sasa naye anakuja hapo ameweka kabisa, alikuwa imeiweka tu kwa mawazo, anakuja anaiweka kabisa, unaenda chini ya kabisa ile ambayo ustahili kufanya nini? Kwenda. Chunga maneno. Maneno ni makuu, yako na uzito sana. Kama timu yangu haitapata baada ya kwenda kutafuta haki, tutalaumu nani? Tutalaumu maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yangu hauwezi ukareverse empty handed, mikono kavu, huwezi.
Ni gharama. Labda ufanye kama Solomoni, wende ulete ng'ombe 1,000. Praise the name of the Lord. Na utafute sadaka ile ambayo utaenda nayo madhabahuni ukamtolee Bwana. But ya nini hiyo yote ufanye? Si basi ufanye kitu kimoja, si uchunge tu ulimi wako na ujue how to control your emotions. Your emotions. Ukikasirika unayatoanga aje? Ukikasirika unayatoanga aje? Msichana wangu, wewe unaitoanga aje ukikasirika? Mtu akikufailisha unatoanga maneno aje? Unasemanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Unayaletanga na njia gani? Praise the name of the Lord. Ndugu mmoja akanunua bodaboda. Na alipoinunua mke wake akasema, najua hii bodaboda utaitumia na itakuletea pesa nyingi, na ikikuletea pesa najua sisi utatusahau. So nataka hii bodaboda hata ikae wapi? Hapa. Mama si mchawi, hapana. Praise the name of the Lord. Lakini amekoroga mawazo na maneno yakatoka kwa kinywa chake. Mume wake akaniambia, mchungaji, tangu niinunue sijawahi kula pesa yake. Hata akaniambia iko hapa nyumbani, nimeifunikia hapo na kiandarua iko hapo, ikitoka hivi inaenda inapiga gurudumu kwa barabara. Akasema ameepuka accident mara ile hawezi hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno sasa wanaamkanga wanaipata wapi? Pale. Nini imedivine? Nini imeleta hizo vitu zote? Words. Kumbukeni, maana leo nataka mwende nyumbani mapema. Kuna maroko ambayo ya waganga hata hayana yule wa kuyaamrisha. They are there. Tangoje command. Wale ambao kwa mwili, they have the command. Maana dunia imepewa mwanadamu. Haleluya. Sasa yale maroho yakiwa pale yatangoja weakness ya mwanadamu ndio yapate access kwa mwili. Yaone tu maneno, yaone mambo ambayo unaongea, yaone yale ambayo mnaongelea watoto wenu na vile mnaongelea maisha yenu. Praise the name of the Lord. Yako pale yanangoja command. So itangoja umalize, na ukishamaliza utakuwa nayo already. Haijatumwa na Monica, haijatumwa na Anyango, haijatumwa na nani? Na Nafula, haijatumwa na ule wa pande ile. Hapana, yalingoja kwa anga, yalikuwa na kaa kwa anga yakirandaranda, yakasikia mimi kufika mahali nimefika, naona maisha haya nimefika mwisho, yanateremka, yanaanza kupeana direction. Yanasema mara moja, take control. Wanataka your mind ndio uanze kucommand, ianze kufanya kazi. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Penda moyo wako Ijae neno lake Bwana. Penye mawazo yako ijae neno lake Bwana. Praise the name of the Lord. Ni wapi una visit kwanza after umeamuka? Au utatuambia Biblia iko mbali? Kwa hiyo simu ambao unagonganga Facebook, unagonganga nini? Tuseme. Eh? Twitter, unagonganga WhatsApp, unagonganga zote hizo unagonganga pia jirani hiyo, bado hapo kuna app ya neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Hiyo simu kuna app ambayo iko hapo ya neno ya Bwana. Sasa anza kufanya hivi kabla ugonge hiyo blue ama hiyo green, basi gonga hiyo app. Kwanza jipatie mstari hata kama ni mmoja. Najua hapa kwa Facebook kuna kuanga na msukumo fulani, lakini ukanyangie. Haleluya. Ukanyangie, tuongeeni ukweli, si ni kweli ndugu zangu? Hapa kuna kuanga na msukumo fulani. Najua sitakwambia usome chapter mzima, maana ile sauti ya Facebook inakuanga juu sana. Sio wewe peke yako. Haleluya. Sio wewe peke yako, nakuambia ukweli. Sijukumu. Sasa sikwambii usome chapter, but ipingesie, yani jifanye nini?
Kazi.
Jilazimishe. Konka hiyo ya hiyo Biblia. Jilazimishe usome hata kama ni mistari ngapi? 10. Hata kama ni 5, meditate it. Basi soma ile inakupendezanga. Soma Isaia. Wa haleluya. Kuanzia 40 kwenda juu ni unabii. Uone ikikuambia nitakuinua, nitakuonyesha utajiri uliofichwa mahali pasiri, na kujua kwa jina lako.
Basi.
Ukipitia katikati ya moto, hiyo ni 43. Ukipitia kwa maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe.
Nawe.
At least hiyo ilie sana, useme haleluya. Hata kwa hii majaribu napitia, ninajua ya kwamba niko na ushindi, maana imeandikwa nitapitia katikati ya moto na maji mengi na hayatanimeza. Yaani hiyo neno utaiongea kama ile ingine uliongea ikakuchafua, basi nayo hiyo utaongea itakutakasa, itakuinua na italeta baraka. Praise the name of the Lord, na itatia nguvu ndani mwako.
Amen.
The word. Siutumie ulimi yenyewe, siutumie hiyo ulimi, si tuanze kuongea makuu. Haleluya. Usiimbe wimbo najua mkombozi wangu hiyo, maana kuna nimeimonitor nikapata ya kwamba hata wale ambao wanaimba hawamaanishi venye mwenye kuinena alikuwa anamaanisha. Wanaimbanga kwa huzuni, kuikia kisa. Inaitwaje mama?
Comfort.
Wanaimbanga kujicomfort, not by faith. Praise the name of the Lord. Not by faith. Usione wanaimba ati kwa worship. Na angalia, angalia mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. They are comforting themselves. Lakini mwenye kuinena alinena na ujasiri wake. Haleluya. Alisema hata kama mwili wangu kumeliwa na hizi vidonda, hata kama kukoaje, hata kama mali yangu na watoto wote wameondoka, jambo.
Ninajua ni kwamba Mungu wangu anaishi. Praise the name of the Lord. Siku moja atasimama katika mlima wake, na nikiwa kwa mwili kuu nitamuona Bwana. Praise the name of the Lord. Huo ni moyo wenye imani. Angalii watoto wake waliotwaliwa, angalii mali yake iliyotwaliwa, angalii ngozi yake. Kile anaangalia ni Mungu pekee. Anaongea kwa imani, maana imani ni kuwa na hakika, kumaanisha niko na hakika mwili wangu utapona, niko na hakika mali yangu itarudi, niko na hakika watoto wangu watarudi, niko na hakika Mungu wangu ataniinua, niko na hakika. Tuhubiri pamoja, niko na hakika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hasi najua niko na hakika, najua, haleluya. Hata kama sioni nikienda hospitali, niko na hakika Baba ananiponya. Hata kama sioni njia, wasichana wangu nitarejeshewa. Hata kama mnasema walikufa, huyo ni Job, ninajua nitawarejeshewa. Hao watoto wangu najua watarejeshewa. Ninajua mali yangu, ngamia zangu, ng'ombe zangu, mbuzi zangu, kila utajiri yangu yote inarudi.
Amen.
Hata kama ninaonekana hapa nimebaki na mke wangu tukiwa
Wawili.
na hata tukiwa wawili, yeye ame give up, ananiambia nitukane Mungu ndio nifanye nini? Ndio nife, ndio apate mzee mwingine kati ya wale Elifazi na wale wengine wako si wangemrithi,
Mm.
maana ngozi inanuka, maana sasa ako na aibu. Lakini akiwa hivyo na hizo vitu zote, bado anasema niko na hakika. Haleluya, niko na hakika, niko na hakika. Wewe ndio uongee kushindwa. Wanga umefanya nini? Umepatwa na homa? Bwana Yesu asifiwe. Kakitu kadogo hivi umelaani dunia yote. Praise the name of the Lord. Kadogo hivi wewe umelaani. Haleluya. Kadogo hivi wewe umeachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kadogo hivi tu mambo imebadilika. Dada zangu na ndugu zangu, we can enrich ourselves through the tongue. We can enrich our families through our tongue. Ukaamua kufunga macho na usione hiyo tatizo, usione hiyo mambo unapitia, na ufunge tu macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana ukapata kile ambacho ulitaka, but sababu ya kule kuruka haraka, taja hapo, unavunjika moyo sababu ya kitu kidogo tu, kukosa chai peke yake, maana unaumwa na kichwa. Umeanza kuuliza na huyu Mungu na hii. Bwana Yesu asifiwe. Si basi siongee maneno, useme hata hii chakula kama inakaaje. Najua this is my Hilton, this is my six hated.
My Serena. Hii hata sio hiyo mnaona hapa kwa meza. Na kula beef. Saa ile tumeweka cabbage wapi? Pale, na ina nyanya iko ile cheupe. Bali unaiona kama mnofu. Naona ni mnofu, unasema asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Mchungaji mmoja Mombasa ambaye ako nitajika taifa hili la Kenya, ambaye aliitwa na Bwana na akaacha kazi yake ya maana, ameenda pesa imeisha ile walikuwa nayo, na wakaanza kukosa chakula. Sasa yeye anaambia mke wake osha masufuria ikae safi, na anachukua zile sahani zile classic anaweka hapo kwa na maji, na anaambia watoto wake funga macho tuombee chakula. Haleluya. Wanafunga macho kuombea chakula ambao ni sahani tupu. Wakimaliza ya kwanza wakakunywa maji wakaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili ikafanyika the same thing. Saa hiyo unajua watafunga macho. Kama ni Viki wangu ama Fei atavaa miwani na kuangalia hivi ukisema tuombe. Na Emmanuel naye avae kofia ifike wapi? Na kuangalia hivi. Wakashukuru kwa ajili ya chakula. Saa ile walisema amen, mama akaingia kwa nyumba yao. Hiyo ni shuhuda alitoa juzi. Akasema ule mama amenunua vyakula anaenda nazo nyumbani. Sasa akipitia pale akasikia sauti inamwambia ingia hapa. Sasa nawaambia tafadhali, hata hiyo chakula mlikuwa mnaombea msilete. Niko na chakula hapa. Zile sahani zikajazwa makuku na vyakula. Praise the name of the Lord. Wakala hiyo ndio alikuwa anaombea. Na safari ikaendelea. Saa hii nitashika sana katika taifa letu la Kenya. Praise the name of the Lord. Wewe pewa uji peke yake, uji na ukunywe leo. Kesho yake Jennifer nafikiri utaacha. Utaniita uniambie nyumba yenu ikalikeni. Haleluya. Na Dominic ndendo thiwe kata. Ndendo ndio manda. Batu nywe su twina muswa, batu nywe muswa twina abi. Ona ni unaambie iliwa ikata ukikata. Tokubaluka. Ikisingilo cha kata. Najua leo tutakula tu. Anajua Baba, anajua masaa yetu. Anajua kuna nyakati za mfungo na nyakati za chakula. So he will provide. Kwa sababu umelalamika pale, sijui. Sasa adui ataiona na atakuja, ataongeza vizuizi. Praise the name of the Lord. Nyakati zile tumeona Mungu kwetu, nyakati zile tulikuwa kila mtu tunaulizana na mama, na kweli leo itaendaje? Praise the name of the Lord.
Tunaambiana God will provide. Ndio siku hizo ndio huwa tunakula aidha kuku ama samaki kama nyama. Siku hiyo ambaye kulikuwa kuna kangi giza. Tunaambiana asubuhi na mama hawa wajui. Tunaambiana God will provide. God will provide. Ni mara ngapi saa hizo tukiwa hapo tu nasikia ngongo mtu amekuja. Mchungaji, nimeona leo nikuletee hii kuku. Praise the name of the Lord. Mchungaji, nimeona hii nyama nikuletee. Mchungaji, nimeona hii. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo hakukuwa na kitu. But tukasema asubuhi, our God will provide. Yale maneno yakaenda yakamtukuza Mungu. I am the provider, Jehovah Jireh. So yeye anakuja anajitukuza. Sasa turudi ile ya Musa. Ile ya Musa, unaona ile ya Musa. Sasa turudi kwa hiyo ya uji. Moyo ule umeteta, hata hajashukuru sababu ya kwa napeana mfano tu. Hajashukuru kwa ajili ya hiyo uji kwanza, maana si amepewa. Kile ameona ni mateso, akayaumba moyoni, yakatoka kinywani mwake, yakadefile the person. So kuchafu mingi ambao kanisa wapendwa wanabeba is through their words. Hata ile kuja hapa kupata viti ziko hapa ndani, unakosa amani. Cha pili, kweli tunaelekea wapi? Sema cha tatu ile unasemanga. Si unasemanga moyoni, sema hiyo ingine. Kweli tutaona? Sema. Kweli tutawahi?
Hii ni mpaka lini?
Hii ni mpaka lini? Sema ingine. Sasa adui anaangalia, anaona ile baraka ilikuwa yao, sasa tumepata kanjia, shambulia. Praise the name of the Lord. Ukuta unawekwa, wewe unabaki kulia. Hata tukisema tuombe nini, bado moyo wako unalia, unamuuliza Baba, hii ni mpaka lini? Hiyo maneno ndio inatumika hata kufunga. Pause kidogo Viki. Kweli hii sita we, kweli hii sita, kweli hii. Pata at least ka challenge basi. They are our people. Say no, we are no. Inastahili kuwa. Hata kama haijakuja vile ulikuwa, ongea maneno ambayo yanaweza umba kitu ikuletee. Kitu ambacho unaweza kufanya kuumba vitu kwa anga kwa maneno ya kinywa chako. Anza kuyaheshimu maneno ya kinywa chako, maana kama ni laana wanatoa kwa kinywa, kama ni baraka tatoka kwa kinywa. Ni maneno, vitu ni maneno. Haleluya! Vitu wapendwa ni maneno. Kabla itendeke, lazima watu waongee, lazima watu wanene kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wanene kitu. Praise the name of the Lord. Hallelujah.